Exclusive kupitia Rick Media, niko na Kada Mwijaku. Habari yako bro?
Bwana, habari yangu salama, nashukuru Mungu
Kwanza hongera kama barozi wa Guza African, naona unapata deals nyingi sana.
kabisa. Unajua ukifanya kazi na watu ambao wanajielewa, wanasema sehemu yenye riziki basi Mungu anatia mkono wake wa riziki zaidi. Nashukuru sana kwa hilo.
Pili, hongera, sikuwahi kufahamu pia kama una uwezo mzuri wa kutangaza. Hongera pia kwa kuwa mtangazaji wa Global Online pale. Hii nafasi ilikujaje kujaje?
Kwanza nishukuru, alafu tena unajua kila kitu kinakuja kwa sababu, kila kitu kinakuja kwa sababu. Kaka yangu Eric Shigongo, sijajua, yeye aliniambia tu una kitu cha kufanya, nataka nifungue radio ufanye. Mwanzo nilikuwa nachukulia utani masihara. Akaambia nataka uje uzungumze kwenye radio na wewe ndio utakuwa mtangazaji. Unajua kwamba kwa maisha mnaongea tu hivyo, lakini mwisho wa siku unakubali. Nikamwambia bwana, kweli mimi na fit? Una fit. Nikamwambia lakini sasa mimi asubuhi mpaka saa 9:30 siwezi kupatikana kwa sababu nina mambo yangu. I have a lot of things natakiwa niwe na attend, lakini kama itakuwa kuanzia saa 10 mpaka saa 12 fine. Tukakubaliana hivyo, basi tunafanya riziki kidogo, tunaongeza kipato, ugali.
Anaongeza ugali bana. Mwijaku, leo nina story nyingi, yani nina maswali mengi sana ya kukuuliza, lakini ningependa tuanzie huku kidogo. E bana, sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinavyo trend na kama unavyofahamu au watu wengi wanavyofahamu kwamba wewe ni mzuri sana katika masuala ya mahusiano. Hata hapo nyuma kidogo ulikuwa ukicheza ile tamthilia ya mahusiano pale Clouds and stuff. Kuna hili swala ambalo linaendelea sasa hivi katika mtandao wa Instagram la yule dada ambaye anaitwa Tasha, ambaye anasema kwamba ameibiwa mume wake na Hamissa Mobeto kwa jinsi ambavyo inavyodaiwa hivyo, na hivi juzi anadai kwamba amepigwa na waliompiga walikuwa wanataka kumharibia mimba yake, na ameenda kuchukua RB kwa ajili ya chochote ambacho kitakachotokea ili aweze kuwafikisha katika vyombo vya sheria. Wewe kama mtu wa mahusiano unalizungumziaje hili swala?
Tena mimi I thank God, nashukuru Mungu imepita hilo swali, lipo kwenye sehemu yangu ambayo ninauelewa mpana sana. Mimi mahusiano, naishi kwenye mahusiano, nafanya mahusiano kila siku. Kwa hiyo when it come about love, relationship, I'm so good. Sasa mimi kwanza nimwambie siku zote, unajua, na hii iwe ni chanzo, yani iwe faida kwa wasichana wengine, wasichana wadogo, wakubwa. Unajua, usishike mimba kwa sababu unataka kumfanya mwanamume asiondoke. Usishike mimba umweke bonda, umfanye mwanaume a prisoner, yani mwanaume asimake decision. Kabla hujashika mimba, jitathmini, huyu mwanaume ananipenda? Mwanaume ananipenda kwa shida na raha? Then second, angalia wewe nafsi yako unampenda? Unajua kitu watu wasiokifahamu watu wengi, wanawake na wanaume, wanaume sisi tumeumbwa na matamanio. Mwanamke mpaka amue, lakini mwanamke anaweza kapita mwanamke, mwanaume anaweza kapita mwanamke tu hapa, akimwangalia maumbile yake tu anakuta anamtamani. Hiyo ni hulka ya mwanaume. Lakini kwa mwanamke yeye mpaka amue, yani ajivutie hisia ndio atafanya hivyo. Kwa hiyo unapoanza kuanza mahusiano na mtu, angalia huyu amenitamani au amenipenda. Mimi napenda kuambia wasichana wa kike, usitumie macho kufanya maamuzi. Tumia akili na umshirikishe Mungu kufanya maamuzi ya mahusiano yako kabla hujasema yes, hujainua mdomo wako kumwambia yes mwanaume. Tumia, mshirikishe Mungu afu tumia akili. Sasa huyu mwanamke anachokifanya, yeye alitumia macho kumpata mwanaume, na mwanaume kwa dunia sasa, karne hii awamu ya 5, huwezi kusema umchukue mwanaume umbane, yani umdefend mwanaume asitoke kwa sababu ya mimba. Mimba is nothing, mimba ni kitu kidogo sana, kwa sababu uwe naye usiwe naye utazaa, ni wa kwako. Akuhudumie asikuhudumie, wewe utamhudumia, ni wa kwako. Akuthamini asikuthamini, wewe utamthamini mtoto wako kwa sababu ni wa kwako. Kwa hiyo chochote unachofanya, ukisema ushike mimba, ni tayari safari nyingine ya maisha umeanzisha wewe mwenyewe.
Whether mwanaume amekubali, whether mwanaume amekukimbia, whether mwanaume amekutoroka, whether mwanaume ameibiwa, ni safari umeanzisha wewe kama wewe, kwa sababu ulikuwa mpumbavu. Umeanzisha mahusiano bila kutafakari na kumshirikisha Mungu. Ulianzisha mahusiano kwa kuangalia appearance ya mtu, huyu mtu mzuri, wenyewe siku hizi mnasema handsome, ana pesa na nini. Uliamua kufanya maamuzi kwa material things, haukufanya maamuzi kwa kuangalia future plan. Tofauti vitu viwili. Kuna watu wanafanya maamuzi kwa kuangalia material things, yaani mtu ana six pack, ana gari, ana nini, anavaa vizuri, mtu ana make decision. Kuna mtu anafanya maamuzi kwa kuangalia future plan yake. Hivi huyu mtu nikikubali kushika naye mimba, nikikubali kuwa naye katika mahusiano, nitafika pale ninapotaka? Je, nitakuwa na familia bora? Kwa sababu hizi drama anazozifanya, ile mimba atakuja kujifungua, mtoto atakuja kuzaliwa, atakuja duniani. Ukija duniani utakuja kuona upumbavu aliokuwa anaufanya mama yako na huyo baba. Unaweza ukamchukia mama yako au ukampiga makofi mama yako. Kwa sababu gani? Unaambia why, kwa nini ulinidhalilisha? Unajua zamani wakati sisi tunakuwa, mimba ilikuwa ni kitu cha siri. Mnaambiwa tu, mama yenu ameenda kununua mtoto, kwa sababu mimba tulikuwa hatujui ni kitu gani. Sasa hivi mimba imekuwa, yani wanawake imekuwa mechanism kwao. Mwanamke anashika mimba alafu anaweza sema amenitelekeza, amenitelekeza. No, ulishika mimba kwa maamuzi yako. Wewe unajua kabisa huu muda huu mimi ni danger zone. Muda huu naweza nikashika, yai langu limepevuka, naweza nikashika mimba. Why you make love? Kama unaona huna mpango na mtu, unamwona mtu huyu hajatulia. Kwa hiyo kitendo anachofanya ni anajaribia future yeye mwenyewe. Kwa sababu mwanamke kukaa kusema nimeibiwa mwanaume ni kitendo cha yani unawadhalilisha wanawake wenzio. Hautakiwi wewe mwanamke mwenzio aje amuibe mwanaume wako, maanake you are weak. Yaani ukisikia mtu anasema mimi mwanaume wangu ameibiwa, binti fulani amemchukua mwanaume wangu, it means you are weak. Na upo weak kwa namna gani? Maanake umeshindwa kumhandle yule mwanamke, mwanaume, maanake una mapungufu. Sasa mimi nilitamani yeye amfuate yule mtu ambaye anasema amemuibia mwanaume, amuulize, dada yangu, sawa sasa hivi yupo kwako, nijifunze kitu gani? Mimi nina mapungufu gani? Kwa sababu mwanaume ukiona amekuja kwako kwa mwanamke alafu ameondoka, jua una mapungufu. Sasa unatakiwa uyafanyie kazi yale mapungufu yako na sio kukaa kwanza kutumia mechanism ya mimba kumrudisha mwanaume. Wanaume sasa hivi tumepevuka. Yaani mimi hata ushike mimba 20, yani kama nikisema no no. Sasa wanawake pia wajue. Na kwa nini uzae kabla ya ndoa? Kwa nini uzae kabla hujajiridhisha nafsi yako? Umedate na mtu miezi 6, off you go, unampa mimba. Why? That's very bad. Give time, jipe muda, mtathmini, mshirikishe Mungu, then make decision.
Wema Sepetu ni moja kati ya artist ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Sasa hivi kuna vitu ambavyo vinaendelea katika mtandao wa Instagram. Mamake alituma voice notes zile akilalamika juu ya swala la mwanae. Kwa habari ambazo zinazosambaa inadaiwa kwamba Wema Sepetu anafanya tendo la usagaji ambacho ni kinyume. Pia vile vile watu wamekuwa wakilalamika, watu wengi sana, lakini mamake akaona hili naumia nalo peke yangu, acha niliweke kwa mafans na watu ambao wa karibu wa Wema Sepetu waweze kujua jinsi gani ambavyo unaweza kumshauri na akawa vizuri. I know wewe ni counselor. Yeah. Kwa hujawahi kufikiria pengine labda unaweza ukakaa naye ukamtafuta ukazungumza naye kuhusu hili swala?
Kwanza inatakiwa Wema ajue Wema ni mtoto wa Kiislamu, na mtoto wa Kiislamu yoyote amepitia madrasa, na I'm sure Wema amepitia some kind of madrasa, atakuwa ana ufahamu wa dini. Sisi tunaamini kuwa wanasema pepo ya mtoto ipo chini ya nyayo ya wazazi wake wawili. Wakati wa maswahaba wa Mtume, kuna swahaba mmoja baada ya kufa wazazi wake wote wawili alipiga magoti akashukuru Mungu, akasema alhamdulillah, Mungu nashukuru wazazi wangu wamekufa kwenye mikono yangu nikiwa sijawafanyia jambo baya. Maana yake alikuwa anaiona pepo, alishukuru sana akafurahi. Sasa binadamu tunapoishi hapa, anatakiwa tuwaheshimu sana wazazi. Mzazi wako akikuchukia unaweza ukapata laana. Mimi naye hatujui kama yale matendo kweli anayafanya au hayafanyi, lakini ni vitu vya ahlal bait. Naposema ahlal bait ni vitu vya ndani ya familia. Mama pia amekosea kuvitoa vitu vya ndani ya familia nje. Kitu anachomwattack mtoto wake ni kikubwa mno. Kuzungumzia kuhusu kusagana ni jambo moja kubwa sana, sio dogo. Lilihitaji staha. Naposema staha, lilihitaji muda. Yeye kama mama angekaa na familia Walidiscuss kuliko kuleta nje. Kuleta nje unamtengenezea maadui binti yako, unamtengenezea perception mbaya kwa jamii. Let's say kuna makampuni makubwa alikuwa anataka kuinvest kwa Wema, automatic wataweza kuyasimamisha. Kama walikuwa wanataka kufanya appointment za kufanya kuweka kuendorse kwa Wema, watasimamisha. Kwa sababu gani? Kama familia yako tupo, they don't trust you, sisi tutakuamini vipi? Kwa hiyo kama familia ya Wema imeshindwa kumtrust Wema na kuweka wazi matendo anayoyafanya, kampuni ya nje hakuna kampuni itaweza kwenda kuinvest kwa Wema. Kwa hiyo mama anaweza kaisa amefanya vile kwa nia njema, lakini amemharibia mtoto wake future. Na sisi watu wa Sunna tunasema kuna vitu watakiwa viishie ndani ya nyumba. Yaani mama, kawaida ya mama hata akiambia mama mwanao mwizi, mama anakataa, anasema no, huyu sio mwizi. Mama yuko tayari kupigwa makofi au kupigwa kisu mgongoni au kupigwa kuumizwa kwa sababu ya kumdefend mwanae. Lakini akiingia ndani anaambia, lakini bwana wewe acha hiyo tabia. Wewe ni kweli mdokozi, wewe kweli una mkono wa kudokoa. Yaani ukiwa ndani unamwambia, lakini ukiwa nje unaweza kumsifia sifa ambazo mtu hatarajii. Ndio sifa ya mama mzazi. Kwa hiyo mama inawezekana ameteleza, which is not good, hajakawia. Anaweza akaenda akafanya jambo lolote kubadilisha mindset ya watu kwa sababu anamtengenezea picha mbaya mtoto wake. Kama kweli anakifanya hicho kitu, yeye ilibidi akae akijadili, aone atakiacha vipi. Hiko ndio kikubwa cha kufanya. Lakini na Wema kama kweli anafanya na matendo, anatakiwa aache. Sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Tunasema umaarufu tuko nao siku zote, lakini kuna maisha baada ya duniani. Umeona? Na Mwenyezi Mungu, mimi katika imani yangu anasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Kwa hiyo lazima ajue anachokifanya chochote atakuja kuulizwa, bwana wewe ulikuwa maarufu Wema, ulifanya nini umaarufu wako? Je, hichi kinachotokea yani ni kitu kwa Uislamu kusagana ni kitu kibaya sana. Yani inabidi afanye maghfira. Na tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani, tunakaribia mwezi wa 5, kwa hiyo tutakuwa ndani ya saumu. Atumie muda huu kumstaghfiru Mwenyezi Mungu, amstaghfiru Mwenyezi Mungu kwa matendo kama kweli ameyafanya. Kama ameyafanya, sitaki kumwataka kwa sababu sijapata muda kuyachunguza ameyafanya kweli, lakini kama ameyafanya, amstaghfiru Mwenyezi Mungu. Duniani tunapita tu, asihadaike.